Should not be alone.
Why did you join the Brotherhood?
To hurt the people who hurt me.
Well, now that is a very small drop in a very, very large bucket of drugs.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaenda kuvunjavunja TV show moja ya kibabe ya science fiction inaitwa Fallout season ya kwanza. Na kwa ujumla ni TV show, ni bonge moja ya TV show, na adui mkuu kabisa katika TV show si mwingine ni ubepari au ubeberu, au kwa lugha mashenzini tunasema capitalism pamoja na imperialism. Na kama wewe ni mpenzi sasa wa historia pamoja na science fiction, utaipenda sana TV show ya Fallout. Na kumbuka sasa, baada ya vita vikuu vya pili vya dunia mnamo mwaka 1945, kuna mataifa makubwa mawili yaliinuka, yani taifa la Marekani pamoja na taifa la Urusi, na mataifa tuliyoita super power. Na kadri miaka inavyozidi kwenda sasa, nguvu za hizi nchi zinazidi kupungua, na nguvu pekee ambayo inainuka ni nguvu ya makampuni, bila kujali taifa la mtu husika. Na makampuni ambayo yameinuka, kitu ambacho wanajali ni jinsi gani ya kupiga pesa. Yaani kwa mfano katika dunia ya sasa kuna watu au makampuni ambayo yanatengeneza silaha, na njia pekee sasa kutengeneza pesa kupitia uuzaji wa silaha ni kutengeneza vita. Yaani hawajali kama hizi vita zinaua watu au la, ili mradi tu pesa iwe inaingia. Na katika ulimwengu wetu sasa, katika TV show ya Fallout ndio tunakutana na kampuni moja hivi ya kijeshi au ya defense inayoitwa Vault-Tec Corporation. Na katika ulimwengu wa Fallout sasa, kile kikubwa kabisa ambacho watu walikuwa wakiogopa yalikuwa ni mabomu ya kinyuklia. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, kampuni ya Vault-Tec itauza vipi bidhaa yake hii ambayo ilikuwa ni kutengeneza mabunkers au vault au maandaki makubwa kabisa chini ya ardhi ambayo yatazuia watu kuathirika na mabomu ya kinyuklia? Na kitu cha kwanza kabisa walichofanya ni kununua makampuni mengi ya kiteknolojia, na kwa pamoja wakaamua kudesign mabunkers haya au maandaki 122 ndani ya taifa la Marekani. Na maandaki sasa wakaamua kuwaingiza familia zao in case kukitokea bomu la kinyuklia. Na baada ya hapo sasa, mnamo mwaka 2077 wakaamua kudondosha bomu la kinyuklia ndani ya taifa la Marekani. Na hii issue sasa itengeneza kitu kimoja cha demand and supply. Yaani kuna baadhi ya watu ambao wakihitaji mabanka au maandaki, na vile vile pia viongozi wa Vault-Tec walikuwa wakiamini kitu kimoja, kama vizazi vyao vitaishi ndani ya maandaki kwa muda mrefu, basi wakirudi sasa juu ya uso wa dunia kuna uwezekano mkubwa wa vizazi vyao kutawala ndani ya dunia. Kumbuka sasa wale watu ambao wanaishi ndani ya maandaki watakuwa wanaishi katika maisha fulani ya usalama pamoja na sheria, ila wale watu sasa ambao watakuwa wanaishi juu ya uso wa dunia watakuwa wanaishi katika maisha fulani ambayo yana sheria na maisha fulani vya kutapatapa. Ila sasa kama ninavyofahamu kwa wale wapenzi wa historia pamoja na falsafa ya maisha ya binadamu, katika mfumo wote ule ambao watawala wanakuwa wanautengeneza, siku zote lazima kuwepo na ukinzani au upinzani au resistance. Na katika TV show yetu sasa tunakutana na karakta kuu tatu, na naweza sema sasa hizi karakta kuu tatu ni kama wapinzani au resistance katika mfumo huu ambao ulikuwa umewekwa na ile kampuni la kibepari au kibeberu linaloitwa Vault-Tec. Na karakta ya kwanza kabisa tunakutana nayo ni karakta moja hivi inaitwa Lucy McLaren. Na Lucy McLaren sasa alizaliwa huyu ndani ya banka au alizaliwa ndani ya andaki. Na vile vile tunakutana na kijana mmoja hivi anaitwa Maximus. Na Maximus sasa huyu alizaliwa nje ya andaki, na vile vile alikuwa ni memba wa kikundi kimoja hivi kinachoitwa Brotherhood of Steel. Na karakta ya tatu na ya mwisho ilikuwa ni karakta ya Cooper Howard, ambaye huyu sasa katika ulimwengu wa Fallout alikuwa akifahamika kama Ghoul. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, hizi karakta tatu zilileta upinzani gani katika TV show ya Fallout? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na TV show yetu ya Fallout ina take place mnamo mwaka 2296, yani miaka 219 baada ya kudondoshwa kwa bomu la nyuklia mnamo mwaka 2077 na kampuni ya Vault-Tec. Na ndo tunakutana sasa hapa na huyu mdada anaitwa Lucy McLaren. Na Lucy McLaren sasa alikuwa amezaliwa ndani ya banka hii au ndani ya andaki. Na Lucy McLaren alikuwa ni mtoto wa mchezi mmoja hivi anaitwa Hank McLaren. Na kwa bahati mbaya Hank McLaren sasa ndiye alikuwa ni mmoja wa watu ambao waliruhusu bomu kuachiliwa mnamo mwaka 2077. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Huyu mdada Lucy McLaren alikuwa hajui kabisa historia nzima ya Vault-Tec, na alikuwa hajui kabisa kama baba yake huyu Hank McLaren ndiye alikuwa nyuma ya matatizo yote ambayo yanatokea ndani ya dunia huu mwaka 2296. Ila siku moja sasa kuna watu ambao walivamia ndani ya handaki lao kuua baadhi ya watu, na vile vile walifanikiwa kumteka baba yake huyu Hank McLaren. Na kuanzia episodi ya kwanza hadi episodi ya 8 Lucy McLaren anaamua kutoka ndani ya banka au ndani ya handaki na kwenda juu ya uso wa dunia kwa nia ya kumtafuta baba yake. Na kuanzia episodi ya kwanza hadi ya 8 taratibu sasa Lucy McLaren ndo anaanza kujua kabisa historia ya dunia, na vile vile hadi episodi ya 8 anaanza kujua kabisa, anafanikiwa kujua kabisa kwa baba yake hakuwa mtu mzuri, na kuna uwezekano mkubwa wale watu ambao walimteka baba yake wakawa at least ni watu wazuri ukikompea na baba yake. Na je, huu ukweli au ulijua vipi? Na je, mama yake na Lucy McLaren yuko pande zipi? Hizi issue tutadiscuss vizuri nikaanza kuvunja vunja episode ya kwanza mpaka episode ya mwisho. Na Lucy McLaren katika maisha zake sasa kujua ukweli ndani ya uso wa dunia ndo anakutana na mchizi mmoja anaitwa Maximus. Na background sasa, huyu mchizi anaitwa Maximus alizaliwa katika mji mmoja hivi unaitwa Shady Sands, ambao huu ulikuwa ni mji mkuu wa nchi moja au kitongoji kimoja kinachoitwa New California Republic. Yani hii sasa inamaanisha kitu kimoja. Sasa wale watu ambao walisurvive juu ya uso wa dunia waliamua kutengeneza nchi yao moja inaitwa New California Republic, na mji mkuu sasa ulikuwa ni Shady Sands. Ila kwa bahati mbaya sasa wale watu wa Vault-Tec ambao walikuwa wakiishi ndani ya handaki walikuwa hawapendi mafanikio yote ya watu ambao wanaishi juu ya uso wa dunia, na kutokana na hilo sasa wakaamua kutoka ndani ya handaki na kwenda juu ya uso wa dunia na kulipua bomu la kinyuklia katika mji wa Shady Sands. Ila kwa bahati nzuri sasa watu wachache sana walifanikiwa kusurvive, na mmojawapo kwa mwingine alikuwa ni udogo anaitwa Maximus. Na ni kipindi ambacho sasa hiki kikundi cha Brotherhood of Steel kilikuwa pale kwa ajili ya kuokoa watu, na kutokana na hilo Maximus akaamua kujiunga katika ile kundi la Brotherhood of Steel tangu akiwa mtoto mdogo, na ndoto yake kubwa kabisa ilikuwa ni kuwa askari mkuu kabisa aka Knight ndani ya kundi la Brotherhood of Steel. Na kazi kubwa kabisa ya Brotherhood of Steel ilikuwa ni kulinda dunia dhidi ya teknolojia. Inakuwa kipindi kitu kimoja sasa hivi vita vya kinyuklia vimetokea kwa sababu kuna baadhi ya watu wabaya walikuwa wakimiliki teknolojia fulani vya hatari, na hii teknolojia ndio imesababisha mabomu ya kinyuklia. Ila vile vile sio kama ni kitu kimoja, kama hii teknolojia ikienda katika mikono ya watu wazuri, basi haya mabomu ya kinyuklia yanaweza kuzuilika. Na misheni kubwa kabisa ya Maximus chini ya Brotherhood of Steel ilikuwa ni kumtafuta dokta mmoja hivi alikuwa akiitwa Dr. Wilzig. Na Dr. Wilzig sasa, sababu kubwa ya kumtafuta, alikuwa ameiba teknolojia moja hivi ya nishati ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa kutumia cold fusion. Na kwa washikaji sasa ambao wamecheki review yangu ya movie Oppenheimer, nilielezea kitu kimoja kuwa hii teknolojia ambayo imetengenezwa kupitia nuclear fusion ni teknolojia ambayo nishati yake haiwezi kuwa controlled. Kwa inamaanisha sasa hii nishati ya cold fusion ni nishati isiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo sasa watu wa Brotherhood walikuwa wakihofia kitu kimoja, kama hii nishati ikienda katika mikono ya watu wabaya, basi kuna uwezekano mkubwa bomu nyingine likaachiwa la kinyuklia. Ila kama hii nishati ikija katika mikono yao, basi kuna uwezekano mkubwa wakailinda hii teknolojia isiende katika mikono ya watu wabaya. Na kwa bahati mbaya sasa yule mtu ambaye alimteka baba yake na Lucy McLaren ndiye ambaye alikuwa akihitaji teknolojia kutoka kwa huyu dokta aka Dr. Wilzig. Na huyu mtu sasa alikuwa na mpango wa kuchukua nishati kutoka kwa Dr. Wilzig, na vile vile ni ambaye alimteka baba yake na Lucy McLaren alikuwa ni mwanamke mmoja anaitwa Moldaver. Na baadaye kabisa tukuja kujua kitu kimoja kwa huyu Moldaver alikuwa ni mmoja wa watu kutoka kampuni ya upinzani ya Vault-Tec. Kwa hiyo sasa baada ya Vault-Tec kulipua dunia mnamo mwaka 2077, Moldaver pamoja na wenzake kutoka kampuni ya upinzani wakaamua kutengeneza nchi ya New California Republic na mji mkuu ukaitwa Shady Sands. Na baadaye sasa baada ya Vault-Tec kugundua kuwa haya makampuni ya upinzani yaliamua kutengeneza hii nchi ya New California pamoja na mji wa Shady Sands, ndo wakaamua sasa kutoka ndani ya handaki na kulipua huu mji. Kwa hiyo sasa madhumuni makubwa kabisa ya Moldaver kumteka baba yake na Lucy McLaren aka Hank McLaren ilikuwa ni kutafuta hii nishati ya cold fusion. Na ni kipindi ambacho sasa hii nishati ilikuwa imeibwa na Dr. Wilzig. Kwa hiyo sasa Dr. Wilzig alikuwa anasafiri kutoka katika kampuni moja hivi ya kibepari na kuelekea moja kwa moja katika makao makuu ya Moldaver. Na baadaye kabisa Lucy McLaren aligundua kitu kimoja, ili aweze kumwokoa baba yake Hank McLaren ambaye yuko chini ya Moldaver, ilikuwa lazima amchukue huyu dokta na kumpeleka moja kwa moja katika makao makuu ya ile jeshi la Moldaver.
Na vile vile sasa Maximus naye pia kazi yake kubwa ilikuwa ni kumteka huyu dokta na kumrudisha kule alikotoka kwa nia ya kuokoa hii teknolojia ya Cold Fusion. Na hivi ndivyo jinsi Maximus kutoka Brotherhood of Steel alipokutana na huyu mdada anaitwa Lucy McLaren kutoka handaki namba 33. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, hawa watu wawili walikutana vipi na ujamaa anaitwa Howard Cooper au Cooper Howard? Je, huyu Cooper Howard alikuwa ni nani hasa? Na katika TV show yetu sasa tunapata background ya Cooper Howard. Yani kipindi hicho alikuwa ni mwanajeshi, na baada ya kuwa mwanajeshi baadaye akaja kuwa mwigizaji ndani ya Hollywood pande za California nchini Marekani, na baadaye pia alifanikiwa kuwa mwanamke. Ila kwa bahati mbaya mwanamke ambaye alikuwa amemuoa alikuwa ni mwanamke ambaye anafanya kazi ndani ya Vault-Tec, na huyu mwanamke alikuwa anajua kabisa mipango mizima ya Vault-Tec ilikuwa ni kuachia bomu la kinyuklia. Na vile vile pia alifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike anaitwa Jenny. Ila kwa bahati mbaya mnamo mwaka 2077 baada ya bomu kuachiwa, yeye na familia yake waliachana. Na misheni yake kubwa sasa kuanzia mwaka 2077 hadi mwaka huu 2296, yani miaka 219 baadaye, ilikuwa ni kuitafuta familia yake. Yani familia yake iko sehemu gani? Na kitu kikubwa kabisa alikuwa kimsaka, alikuwa kiwasaka wa jamaa wa Vault-Tec, na mtu mkuu kabisa ambaye alikuwa kimsaka alikuwa mwingine, alikuwa ni Hank McLaren, ambaye huyu alikuwa ni baba yake na Lucy McLaren. Yani kwa lugha nyepesi kabisa, kama mke wake huyu ambaye alikuwa ni mfanyakazi ndani ya Vault-Tec atakuwa ameingia ndani ya handaki pamoja na mwanae, basi bila shaka Hank McLaren atakuwa anajua ni handaki gani ambalo mke wake pamoja na mwanae watakuwa wanaishi. Ila kwa bahati mbaya sasa, kadri miaka inavyozidi kwenda, kutokana na radiation ya bomu ya kinyuklia, mwili wa Cooper Howard ulibadilika na kuwa Ghoul. Na Ghoul sasa katika ulimwengu wa TV show ya Fallout ni kama viumbe fulani hivi ambao miili yao imebadilika kuwa nusu binadamu nusu zombi, na kutokana na hilo sasa wanakuwa na uwezo wa kuishi miaka mingi, na vile vile risasi inakuwa hawaui. Yani ili uweze kumuua Ghoul bila shaka lazima mpige risasi ya kichwa. Ila kwa bahati mbaya sasa, ingawa magolo kuwa na uwezo wa kuishi muda mrefu, ila miili yao ilikuwa ikihitaji madini fulani au madawa fulani hivi, na haya madawa ukiyakosa, basi kuna uwezekano mkubwa akarukwa na akili na kuwa zombi asiyejitambua. Na kutokana na hilo sasa, huyu Ghoul kazi yake kubwa alikuwa anafanya kazi kama bounty hunter ndani ya Wasteland. Na ni kipindi ambacho sasa ile bounty ya kumtafuta huyu dokta aka Dr. Wilzig ilikuwa ishatangazwa, na bila shaka ni muda ambao Ghoul akaamua kuichukua hii kazi ya kumtafuta Dr. Wilzig. Kwa hiyo sasa watu watatu hawa wanamtafuta Dr. Wilzig, Lucy McLaren, huyu mchizi anaitwa Maximus pamoja na Cooper Howard aka Ghoul. Na hapa ndivyo jinsi gani hawa watu watatu walipokutana katika mission inayofanana, ingawa matarajio yao yalikuwa ni tofauti. Na episodi ya mwisho kabisa tunaona hapa mwanamke Moldaver anafanikiwa kuipata Cold Fusion, na vile vile anafanikiwa kuweka nishati katika mji wa Shady Sands ambao ni capital ya New California. Na vile vile pia Lucy McLaren anagundua ukweli kuhusu baba yake huyu Hank McLaren kuwa yeye ndiye alisababisha yote haya ndani ya uso wa dunia, yani 2077 yeye pamoja na wenzake ndio ambao waliruhusu bomu kuachiwa ndani ya uso wa Marekani, ndani ya ardhi ya Marekani. Na vile vile pia aligundua kitu kimoja kuwa baba yake huyu ndiye alisababisha almanusura kifo cha mama yake mzazi huyu na Lucy McLaren. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa mama yake na Lucy McLaren alikuwa amebadilika na kuwa Ghoul asiyejitambua. Na kwa upande mwingine pia Maximus pamoja na Brotherhood of Steel wanafanikiwa kuipata hii nishati, na kwa bahati nzuri zaidi nishati sasa itumika kuwasha mji wa Shady Sands, na ni mji ambao Maximus alikuwa amezaliwa. Na vile vile pia Maximus anaonekana anakuja kuwa kiongozi wa kikundi cha Brotherhood of Steel. Na kwa upande mwingine pia Cooper Howard aka Ghoul anashindwa kuipata familia yake, ila kwa bahati nzuri anafanikiwa kukutana na Hank McLaren. Na kumbuka Hank McLaren ndiye alikuwa ni memba wa kikundi cha Vault-Tec. Na kutokana na hilo sasa naamini kitu kimoja, ili aweze kuipata familia yake ilikuwa lazima ampate Hank McLaren. Kwa inavyoonekana sasa mission ya season ya pili itakuwa ni mission kuhusu Cooper Howard pamoja na Ghoul ya kumsaka Hank McLaren. Na tunaona hapa sasa Lucy McLaren anaamua kuungana nguvu na Cooper aka Ghoul kwa nia ya kumsaka baba yake mzazi huyu Hank McLaren. Na cha kuongezea tu ni kwamba watu walikuwa wanaweza kuishi muda mrefu kutokana na teknolojia moja inaitwa cryo sleep. Yaani sasa walikuwa wanaingia ndani ya cryo sleep, wanalala na baada ya muda fulani wanakuwa wanatoka. Yaani inamaanisha sasa mtu anaweza kaamua akaishi labda kwa muda wa miaka 10 ila akalala kwa muda wa miaka 100. Na Na kwa jumla naweza kusema sasa TV show ni bonge moja ya TV show, na kuna vitu vingi sana ambavyo sijavizungumzia, ni vitu ambavyo yani ni vya ukweli yani. Na kupata nafasi jaribu kuicheki TV show, na binafsi naipa alama 10 juu ya 10, na kuanzia kesho nitaanza kuvunja vunja kuanzia episode ya kwanza hadi episode ya 8, na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Stay tuned.